Ile hapa soko la Namanga Kahama hapa CBT, eneo maarufu sana, lakini tumetembelea kitengo nyeti sana ambacho ni cha nyanya, biashara kubwa ya nyanya matani kwa matani. Ile gari pale mbele, gari ziko mbili mbele yetu zenye ujazo takriban tani 17 na nyanya ikiwa imemwagwa chini tayari na kuchambuliwa. Tunaona ni ajira kubwa sana. Mbele yetu hapo naona kuna kina mama unaona ambao tutaenda kuzungumza nao pia kupiga nao story. Tunaona pia mbele kule mbele kabisa kuna makreti ambayo tunaona hii ni kiwanda kabisa hii. Unaona bana, pale mbele pale tunaona makreti mengi sana yakiwa yamepangwa na tunaangalia hizo nyanya zinasafishwa kupelekwa nje, tunaambiwa. Tunaenda kupata details kutoka kwa wafanyabiashara hapa, watatueleza na kututajia namba zao za simu, pengine kwa namna moja au nyingine ungehitaji kufanya nao kazi, itakuwa ni huru. Mwisho kipindi hiki watataja mawasiliano yao ambao itakusaidia wewe kuweza kuungana nao na kufanya nao biashara. Tunaanza kwa details kidogo na kiongozi hapa ambaye ni kiongozi wa msafara. Kila jambo unaloliona, kila kilichoelea kimeundwa.
Ndio.
Kiongozi waitwa nani?
Mimi naitwa Gaston Gervas Kanyerinyeri, dalali wa nyanya.
Okay. Okay. Gaston.
Ndio.
Nimekali jina moja. Hongera sana kwa kazi nzuri sana mnafanya.
Na tunamshukuru.
Na hii ni kiashiria bora kwamba Watanzania tunaweza.
Ndio.
Nyanya hii hapa tunaona ameweka kwenye makreti, si ndio?
Kwenye makreti.
Hii ni special kwa ajili ya nini? Pengine inaenda kuuzwa ndani ya soko hili hapa. Kwanza tujue inatoka wapi. Ndio kitu cha kwanza.
Hii nyanya inatoka maeneo ya Kahama na Singida.
Singida na Kahama. Mliwahi kutoa nyanya toka Morogoro mfano, kwa sababu kuna wakulima wanalima nyanya na watuambia bwana tuna nyanya nyingi sana hapa Morogoro.
Kwa sasa Morogoro haijaanza kuja hapa.
Haijaanza, hamkuwahi kuchukua.
Pili fulani mwaka jana tulikuwa tunachukua kule.
Okay.
Lakini mwaka huu bado hatujaanza kwenda huko.
Hamjaanza kuchukua Morogoro.
Kwa bado zinapatikana hapa na Singida.
Okay. Kwa hiyo mnaenda Morogoro pale ambapo mnakosa mzigo huku.
Tunapokosa mzigo.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Na ni mwezi wangapi ambao mzigo tuseme au haitabiliki?
Hapana, sana sana kuanzia mwezi ujao wa 8 msimu utabadilikia Morogoro.
Mtaanza kuchukua Morogoro.
Maana mwezi wa 5 wa 4 kanda ya huku kwetu zinakuwa bado ziko nyingi. Hatuwezi kwenda kwa sababu hizi nyanya unazoziona hapa, hizi nyanya zinakwenda Rwanda, Kigali.
Okay, sawa sawa. Okay. Sawa. Zinaenda Rwanda, kutoka hapa Rwanda Kigali.
Kigali. Kigali.
Sasa tunaambiwa katika takwimu za mwaka 2020 Tanzania tumeuza nyanya katika nchi za Rwanda, Kigali, DRC na Kenya toka hapa hapa Tanzania.
Kenya na Kenya ndio. Ndio.
Okay, sasa. Kwa hizi hapa ni specials zinaenda Rwanda, Kigali.
Hizi zinaenda Rwanda.
Hii ni oda ya tani ngapi?
Hii ni oda ya tani 10.
Tani 10. Okay, sawa sawa. Hatua tuelezee hatua ile kutoka kwa mkulima, tuna gari imeleta imeshusha, si ndio?
Ndio.
Kinachofuata hapa mnachofanya, mnafanya sorting. Mnachambua kwanza kabla na grade nyanya, mnafanya nini?
Maana inapotoka shambani inakuja iko mchanganyiko mbichi na ina mbivu.
Okay. Mbivu. Aha.
Sasa ili iende sokoni kule inahitajika tu ichukuliwe ile nyekundu, mbichi ibaki hapo, na ile iliyo reject haiwezi kasafiri.
Okay. Okay, sawa sawa. Aha, ibaki. Safiri kwenye masoko ya nje.
Kwa hiyo hapa tuko kwenye uchambuzi.
Au chambuzi, sawa sawa. Mimi naenda kuifuata shambani. Sawa?
Ndio.
Si nianze na kilo, si ndo anze na tenga. Neno rahisi ambao mnalitumia huku shambani, huku kwenye biashara hii ni nini?
Mfano hapa sokoni hapa tunatumia vipimo hivi vinaitwa crate.
Kreti zile pale. Sawa, ambao wanatumia tenga.
Ila mashambani kule wanatumia matenga.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanatumia matenga fulani yanabeba kama ndoo tatu, ndoo tatu na nusu.
Sawa sawa. Okay, ya miti ya mbao mbao.
Haya matenga ya miti mfano hili hapa.
Tenga lile pale, acha tulifuate tu pale pale. Sorry. Tenga lenyewe ile pale. Sawa.
Ndio.
Tenga kama ile hapa, ndugu mtazamaji, unaloliona hapa. Ile hapa ndiyo lugha ya shambani. Na ile ndio nazungumzia tenga. Tenga kama ile hapa tuseme shambani kule shilingi ngapi?
Shambani kwa sasa zina shilingi 15,000 20.
15, 20 ila hapo tenga unapoliona. Kawaida mimi nataka tafsiri kwenye kilo. Kama tenga ile la kilo 25,000 20, 25, 20 kule shambani.
Ili inaweza ikawa na kilo 40, 45.
40, 45. Ndio kusema kama kilo ni shilingi 500, 450 shambani.
500, 450 hadi 400.
Kwa lugha nyepesi ambayo ya kilo inayoeleweka ni kwamba shambani ni kama nyanya utaipata kwa kilo shilingi 500, 450 mpaka 500.
500 kwa muda huu.
Na ikija hapa sasa tunaenda kwenye masoko makubwa kama tunavyoambiwa hii soko la Kigali, na hizi nyanya zimepakiwa badala ya tenga. Sasa unaona imeenda imeongezewa thamani.
Ndio.
Crate zenyewe nadhifu, hata mtu akiangalia hapa hata si wenyewe tumevutiwa.
Ziko vizuri, ziko vizuri sawa.
Nzuri sana.
Ndio.
Sasa imetoka kwenye tenga imeenda kwenye crate. Crate hiyo inaweza kama kilo ngapi vile?
Kwenye crate. Hii crate ina kilo kama 75.
Kilo 75, okay?
Kilo 70, 75.
Kilo 70, 75.
Ndio.
Nayo hiyo pale tuseme Kwenye soko sasa, naenda kule kwenye soko la nje, naweza kuuza shilingi ngapi kwa wastani tuseme, kwa sababu masoko yanatofautiana bila shaka.
Kwa soko la nje unaweza kuuza wastani wa shilingi 80,000, 90,000.
80,000, 90,000, kilo 70, 75, tuziite kilo 80.
80, 80.
80. Na maana kilo 80 za kreti inauzwa 90,000 mpaka 85, tuite 80,000. Na maana kwenye soko la nje nitakuwa nimeuza kilo moja kwa shilingi 1000.
1,000, 1,100.
1,100, 1,000, 1,100, 1,300 katika soko la nje, kutoka kwenye shilingi 500 mpaka kuiongeza thamani kwenda kwenye 1,000, 1,100 ama 1,300.
Ndio.
Gharama ya kuleta hii kilo 20 ama tenga moja toka shambani yaweza kuwa shilingi ngapi?
Hii inaweza kusimamia shilingi 5,000.
5,000.
Sababu gari kama hilo inabeba kilo 100 na kitu. Kama shilingi 8,000, 8,000.
Okay. 8,000 kulisafisha mpaka hapa.
Kutoka Singida kuja hapa.
Okay. Kuona kutoka
Hapo unapokodi gari hiyo hiyo ni milioni 1 kutoka shambani kuleta hapa, ambayo kuna vitenga kama 120.
Okay. Matenga 120 yanasafishwa kwa milioni 1 500,000.
Unalipia kwa milioni 1 kamili.
Kwa hiyo kama ni milioni 1 sasa ni sawa kwamba tenga moja limesafirishwa kwa shilingi 7,000, 8,000 kwa tenga moja. Sasa gari pale inaondoka na imetoka kushusha mzigo hapa Namanga. Hiyo inaondoka ni kama takriban tani ngapi hiyo?
Hiyo ni tani kama tani 5.
Tani 5 ile pale.
Hiyo kenta ni kama tani 5.
Sasa kama kenta tani 5 na imeshusha mzigo hapa, na tunaambiwa huo ndio mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo nje na hapa biashara hii umechambua sasa, zile mbichi zimekaa pembeni, zile reject nazo zinaliwa.
Sawa. Reject zinaliwa na chakula cha mifugo kama nguruwe, bata.
Nguruwe. Okay, sawa sawa.
Yani inauzwa ile reject kidogo, inachukuliwa inapelekwa kwa mama ntilie.
Okay.
Ile ambayo imeharibika zaidi, chakula cha nguruwe, chakula cha bata.
Sasa tupe siri ya mafanikio. Umewezaje kufikia masoko ya nje? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema masoko ya ndani hayana tija. Masoko ya ndani yapo, lakini bado umeweza kuenda mpaka umefanya biashara yako mzuri na umeweza kutengeneza network, mtandao mpaka kufika kwenye masoko ya nje kama ya Kenya, Kongo na hapo Rwanda.
Hapana, masoko ya nje sisi wa Tanzania hatupeleki kule.
Okay.
Ila mimi kama dalali ni kiunganishi cha wafanyabiashara wa nje kuwaleta kuja kufanya biashara hapa Tanzania.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hatupeleki.
Sisi wa Tanzania hatupeleki kule. Na ukitaka kuangalia ile gari tunaenda kupiga picha, ina namba kabisa ya Rwanda.
Okay, sawa sawa.
Nenda upeleke
Hivi punde nitakupeleka kwenye hiyo gari tukaangalia gari ambayo, na tunaambiwa kwamba wao wafanyabiashara wa nje wanafika hapa na wanaungana na madalali au wafanyabiashara Tanzania na kisha kuja kufanya biashara hapa Tanzania.
uiangalie.
Na hii ndo gari ambayo tunaona tayari iko standby. Yes. Unyaru, uko poa sana. Mambo poa. I'm good. How are you? Uko vizuri? Yeye Nyarwanda, yule pale Nyarwanda, Mnyaru yule pale ambaye yeye mwenyewe amekubali kwamba Tanzania bwana ni pazuri, pana amani. Pako good. Pana amani yule pale. Unaona ni mdau mkubwa sana, na hizo crate zimeshaandaliwa tayari kupakiwa. Ni order ya tani 10 ambayo itaondoka hapa hivi sipunde, na wanakaribia kuanza kupakia kama unavyoona hizi crate. Kila crate ina kilo takriban 80, 75 mpaka 80 ambayo muda si mrefu itaanza kupakiwa na ule Nyaru pale, umeona mtu ya Rwanda. Mtu isiyokuwa na mtoto wa Kagame ule pale ambaye anaamua kwenda kulisha watu wengine kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Wa Tanzania ule pale, si ndio? Tanzania lakini Mnyarwanda. Haya, kwa hiyo hapa unaona hizi nyanya ambazo zimechambuliwa. Hizi hapa mbichi tulizoambiwa kwamba zitabakia, alafu reject itabaki kwa ajili ya zile nyanya zilizopasuka ama kuharibika zitaweza kutumika kwa ajili ya kulisha mifugo kama nguruwe. Na kwa hiyo mnaona kwamba ile eneo ni dogo lakini limeajiri watu wengi sana, madreva, kina mama ambao wanachambua nyanya hapa, vijana na watu mbalimbali ambao tumeona wafanyabiashara wenyewe, madalali. Na ni hakika hii ni jambo la kujivunia. Tanzania tunaweza.
Tunaweza.
Tunaweza. Unaona watu wanambia Tanzania mwezi tunaweza. Na kiongozi, kwa miaka mingapi sasa umekuwa umefanya biashara hii?
Hii ni kama miaka karibia 7-8.
7 8. Hii kazi mnapiga mpaka usiku. Naona kama kuna taa pale mbele.
Taa zipo mpaka usiku. Yaani ukianza hivi mpaka kazi ikamilike.
Mpaka usiku. Mpaka ikamilike.
Hiyo ni saa 4 usiku, hiyo ni saa 5, hiyo ni saa 6 inakamilika.
Saa 7
Nyanya ni sababu nyanya ni kitu cha kuharibika.
cha kuharibika, inabidi iende kwa time.
Kwa time.
Kwa time sasa sawa.
Ndio maana unaona tunapofika hapa wasaidizi wanakuwa wako wengi kusudi kazi iishe kwa haraka.
Wako wengi. Kwa hiyo pale ni ajira bila shaka. Mimi nikajua wananunua wenyewe.
Ni ajira. Malini?
Nikajua akina mama pale wananunua.
Hao kina mama ni ajira au ni wasaidizi wanatusaidia, maana sababu hii kazi ni ngumu.
Ah, saidia. Akina mama oye.
Huyo anatusaidia.
Unaona pale. Mimi nitagombea udiwani wala nakwambia.
Kwa hiyo namba zako za simu tafadhali ambazo pengine watu wanakufanya nao biashara.
Namba zangu za simu ni 07 54 490 235.
07 54 490 235. Dalali nani?
Dalali Gaston Gervas Kanyerinyeri.
Okay, huyo Dalali Gaston ambaye yeye ndiye msimamizi wa hii mchezo nyuma ya pazia, biashara kubwa ya nyanya Tanzania.
Gaston.
Katika biashara ya nyanya anaijua nje ndani. Endapo utawasiliana naye kwa WhatsApp, namba iko WhatsApp?
Hiyo hiyo.
Iko WhatsApp eh? Endapo utawasiliana naye kwa kumpigia simu au kwa WhatsApp, wewe unafanya biashara pengine, ama wewe ni mkulima Tanzania, uko Morogoro, uko Singida, uko Kahama, uko Chato, uko Kagera, huyu hapa ni mtu ambaye atafumbua zile password za masoko. Yule pale yule Gaston. Asante sana. Ninaona kwa hoji kina mama siki kama ndio wamaliza, wanafanya kazi kwa kutwa au wameshamaliza baadaye au wanaendelea? Nikipiga na story mama.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.
Waitwa nani? Nani? Zainabu. Ule pale Zai. Umeona Zainabu. Na hapa unafanya shughuli. Tumekuta wakina mama wengi sana hapa mahali. Unaona? Na ule pale mwana Msimbazi yule pale wakifanya kazi hapa ya kuchambua nyanya ambayo iko tayari kusafirishwa kupelekwa Rwanda. Kazi imeanza lini bibie? Siku 4 unafanya kazi hapa. Okay, kwa kutwa sio? Unaanza kazi saa ngapi mpaka saa ngapi? Unaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nimeona watu wengine wanasema wanakesha, maana mpaka kuna mwanga pale nimeona. Wewe hujawahi kukesha pengine hapa? Lakini kazi inapigwa sio? Na hii kazi ulipataje? Ulikuja mwenyewe ukatafuta kazi na kazi inalipa sio? Siri posho ni siri au tunaweza kusema kwa kutwa unalipa shilingi ngapi? Gari kubwa kama hiyo tani 5 shilingi ngapi? Kuichambua. Bila shaka uchambui peke yako. Sasa mnapatana gari nzima. Gari ya tani 5 kuichambua shilingi ngapi? Tani 5 sema kwa sababu watu watakuja hapa, wataleta mizigo, wanataka kuchambua, piga simu, halo bibie. Niko hapa. Sasa mnafanya kazi sio? Shilingi ngapi kuchambua gari hiyo?
Hiyo gari ni 80,000.
80,000 kuchambua gari. Tunaambiwa na Bi Zainab kuwa kuchambua gari ya nyanya tani 5 kama ile kenta ambayo imeshusha mzigo ni 80,000, ambao watakuja wamama kwa kundi lao, kwa umoja wao, wataikalia hiyo kazi. Ukitaka kazi ifanyike kwa uhakika. Ukitaka kazi ifanyike kwa uhakika, si ndio? Wape kina mama, na ukitaka kazi ifanyike ili mradi wapatie wa baba. Kwa kina mama wanafanya kazi ya kwa uhakika, watachambua nyanya zile kwa 80,000 ndani ya siku labda hiyo tani 5. Mtachukua muda gani kumaliza kuchambua? Hii gari tani 5 kama hilo uliondoka ile pale, au mzigo uliopo hapo uliomwaga huo, si ndio? Huu umeshachambuliwa au bado? Huu bado. Huu kuchambua utachukua muda gani? Yaani tuseme tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Weka mbili kwanza, unabaki 13.
Siku ngapi?
Masaa 5.
Masaa 5 mnamaliza hii. Wow. 80,000 mfukoni na gari nyingine nashusha. Na gari nyingine nashusha. Si tajiri wewe? Ndio maana umependeza. Hongera sana. Jambo.
Mimi si jambo, lakini 200 ya Karume kwenda Zanzibar.
Acha kidogo, acha kidogo.
Hebu nipige picha, nimeshika mua.
Kwa hiyo tunatembea ndani ya eneo hili la soko La Namanga hapa Kahama, na tunaangazia kina mama. Tumeona nguvu kubwa sana nyuma ya pazia ambayo inafanikisha jambo hili ambalo hakuna mtu anayeweza peke yake. Kila mtu amtegemea mwingine. Kama ulivyoona kuna driver, kuna kina mama wajasiriamali ambao wao wanachambua gari kimwaga kama hapa. Kazi yao ni kuchambua nyanya. Na hakika hapa kuna pesa na hapa kuna ajira kama tulivyoona nyanya zile pale inapakiliwa, gari ile pale, crate zimeanza kupandishwa. Naona. Tuangalie mzigo ukiwa unapakiliwa sasa kwenye gari ya kwenda Rwanda. Uamini kwamba hii gari ya Rwanda, nimekuonyesha plate number pale mbele. Plate number pale mbele kwamba hii gari si Tanzania, hii gari ni ya Rwanda, na hii biashara inafanyika kati ya kilimo kinalipa kilipi, niambie. Naona kilimo kinalipa au akilipi? Hii gari hapa kutoka Rwanda ambao ni Fuso Fighter. Sawa, ambayo sasa inaanza kupakia crate ambazo tumeona zimechambuliwa, nyanya zimemwagwa pale kwa matani kwa matani, na kisha unaona kuchambuliwa kwenye kupata grade ya kwanza, grade A, ambapo baada hapa sasa zitasafirishwa kutwa ya leo kupelekwa katika masoko huko Rwanda. All the best. Kama wewe ni mgeni katika channel zetu za YouTube, hakikisha una subscribe hapa ajefarms, mashamba yanayotembea, na hakika utajifunza masuala mengi ya kilimo, ufugaji na masoko. Na ule pale mdau mwingine.
Matunda ndo kama haya, kama yote.
Unaona nyanya bora kweli kweli.
Nyanya yenyewe
Unaona naona nyanya bora kweli kweli. Unaona tunda zuri sana hii.
tunda kweli kweli.
Unaona kiongozi anaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Hassan Mbamba.
Ali Hassan Mbamba.
Ni dalali wa kuchuuza nyanya hapa.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Kwa miaka mingapi umefanya kazi hii?
Yaani hiyo kazi ya nyanya niko na miaka kama 20 hivi.
20, umri wa mtu. Unaona, tunaomba mawasiliano yako ya simu kwa sababu hakika nyinyi mnatusaidia kuwasaidia wakulima, kwa sababu wakulima akishazalisha bila soko ni kazi bure.
Ndio. Ni kazi bure, ni kweli.
Sasa uwepo wa masoko ya uhakika yenye tija ni mkombozi kwa mkulima. Sasa tunataka kupata mawasiliano yako, namba za simu tafadhali.
Na mimi niko hapa kama Ali, naitwa jina Ali Hassan Mbamba, ni dalali na vile vile mimi ni connector kuwatafutia wakulima wafanyabiashara ambao wananunua hizo nyanya.
Okay. Okay, sasa.
Tunafanya connection katika nchi mbalimbali. Hapa tuna Wakenya, tuna Wanyarwanda, tuna Wakongo.
Okay. Okay.
Wote wanakuja kwa jina letu sisi, na sisi ndio tunawaunganisha kwa wakulima.
Okay.
Wakulima wanakusanya nyanya zao wanaleta hapa, na sisi ndio tunawapakilia wa Kongo wanapeleka huko nje.
Okay.
Kwa jina langu naitwa Ali Hassan Mbamba, namba yangu ya simu ni 0789 20 30 80.
Okay, sasa. Kama alivyosema. Okay, sasa tunashukuru sana Ali Hassan Mbamba kwa kazi yenu nzuri sana.
Amina.
Na tumeona kwamba ni ajira kuanzia wale ambao wamelima kule shambani, wale waliosafirisha kuleta hapa, walioshusha, waliochambua pale. Kina mama wengi sana tumekuta pale matani kwa matani wakichambua nyanya, vijana wakibeba mizigo, na kwa ujumla mnyororo wa thamani ukiajiri watu wengi sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Asante sana. Okay.
Amin.
Huyu hapa mdau mwingine ndani ya soko hili la hapa Namanga. Si Namanga ile kwamba mpakani Kenya, hapana, hapa ni Kahama, na tumezungumza na wadau mbalimbali kuanzia wale wafanyabiashara wenyewe, madalali, wasafirishaji, wapakiaji na kina mama ambao wanachambua nyanya katika soko hili. Na huyu ni mdau mmoja wapo muhimu sana hapa katika soko hili la Namanga hapa CBT Kahama. Waitwa nani?
Naitwa Andrew Leonard.
Andrew Leonard.
Andrew Leonard Simon.
Leonard Simon, okay, sawa sawa. Kwa hapa nafasi yako kubwa ni nini katika soko hili?
Nafasi yangu kubwa hapa, mimi nakusanya hii mizigo, nanunua hiyo mizigo naikusanya, baadaye tunauzia Wanyarwanda, wanakuja wanapakia hapa, wanapeleka Rwanda mpaka Kongo, wanakuja mpaka Waganda, naenda mpaka Uganda.
Okay. Mpaka Kongo. Okay, sawa sawa. Haya masoko ni ya uhakika mwaka mzima yapo?
Haya masoko ni ya uhakika mwaka mzima yapo, kulingana tu na hali ya hewa inavyoenda, ila masoko menyewe yapo.
Yapo. Okay. Yapo. Okay.
Sawa sawa, labda huwa inabadilika kidogo, huwa wanapungua endapo mizigo ikipatikana sehemu na sehemu zingine, wanapungua, lakini mizigo ikipungua maeneo yale, inakuwa ni moja kwa moja wanakuwepo tu hapa.
Sawa sawa. Wanapungua. Okay, sawa sawa.
Yaani kwa kifupi tu hapa ni endelevu.
Endelevu ni yani, hapa tuseme ile eneo limetengwa ni la serikali ama ni la mtu binafsi? Kama hapa tunaona hapa Namanga ile soko lile pale, lakini ile eneo tunavyoona liko nje ya majengo ya soko lenyewe la Namanga. Maana yake nini? Kwamba ili soko bado ni eneo lile lile la serikali au ni la mtu binafsi?
Hili ni eneo la serikali, ni eneo la TASAF, Wanalisimamia serikali ya mtaa, mtaa wa Namanga, ndio wenye hili eneo, ndio waliosimamia upandaji wa hii miti.
Okay. TASAF sasa. Okay, sawa sawa. Mtaa Namanga. Okay. Okay.